Pushing. Klones.
Yes.
Wewe kwanza kijana humble. Hivyo ndio producer wangu anakuita kijana humble.
Kijana humble.
Naona kwanza ulianzia wimbo ati ulikuwa unaimba kwa kwaya.
Koko. Mimi nilianzia church kwa kwaya ndani.
Kwa kwaya. For real, ulianzia kwa church.
Yeah.
Ulikuwa unaimba praise and worship.
Kwa nikiambia watu tuinue mikono tumsifu Baba na kumnanjilia baraka zake.
Ala.
Yeah, yani ilikuwa umesikia?
Nimeisikia in my soul. Nimeisikia, nimeifeel.
Eh?
Walai nimeifeel.
Unaweza kubali kumwamini.
Mi nakubali kabisa, nimekuwa nikikubali.
Nisichome kwa live.
Usijaribu, hakuna kitu ya kuchoma, ninakubali kabisa. Aha. So ulianzia kwa church and then progression, mbona uimbi bado gospel ama?
Yeah. Nilianzia kwa church. Nilianzia church nikapatana na a lady Amani.
Aha.
Roho ya umia.
Eh. Now I'm missing my baby.
Ah, kumbe.
Aha.
Yeah, we in the same church. So I noticed the talent there. Can connect through her connection. I met Teddy B through Teddy. I think ndo tulianza na Willy and the rest ni history. Hivyo ndo venye sana nikakuja nikaingia side ingine.
Aha. Aha.
Yeah.
Naona
Acha niseme yeah.
napenda hiyo venye you know God's timing, vitu zina happeningi venye zinafaa kuhappen.
Venye zinafaa kuhappen, yeah.
Ukaingia kwa music, ukaanzia music label.
Yeah. Nilianzia music label.
Aha.
Nilikuwa signed under Saldido.
Aha.
Yeah.
So hiyo progression ya kuanzia kuandika music then kuingia kufanya mambo ya music label imekuwaje for you? How has that transition na kila kitu haikuangi overwhelming or?
For me, if it's something okay, it's something I enjoy doing, so I don't really see it as overwhelming kwa sababu watu unaweza pigiwa anytime saa 6, niaje, kuja do this song, and you see ni kitu unapenda. Napenda studio vibes. I love being around people with talent. You get to exchange ideas.
Record inaitwa Melody Nation.
Something nakimbia haraka sana. Melo Nation.
Melonation.
Yeah. That's a group.
Napenda.
Tena cha kusema group management. Poleni. For me,
How has that transition na kila kitu haikuangi overwhelming or?
if it's something okay, it's something I enjoy doing, so I don't really see it as overwhelming kwa sababu watu unaweza pigiwa anytime saa 6, niaje, kuja do this song, and you see ni kitu unapenda. Napenda studio vibes. I love being around people with talent. You get to exchange ideas.
Record inaitwa Melody Nation.
Something nakimbia haraka sana. Melo Nation.
Melonation.
Yeah. That's a group.
Napenda.
Tena cha kusema group management. Poleni, nimewaita group, mnisamehe.
It's a management. Watakusamehea, unawarepresent vizuri leo.
Vizuri, yeah.
Aha. Benz, are you signed?
Yes?
And mbona you're not signed under?
No, I'm not signed.
Ama you already signed somewhere else?
No. I've never been signed.
Uh-huh. Uh-huh.
Yeah, but kampuni ikikuja inataka kunisign, sitakata.
Do you already have artists that are signed under you?
Not really.
Not really.
Yeah, not really.
But unawa welcome with open arms, kwa sababu kama hii ndio kazi wewe mwenyewe unafanya na una collaborate na Benz, mnafanya kazi tamu hivyo.
With open arms. With open arms, yeah.
What is stopping?
Yeah.
Eh?
Nothing actually.
What is stopping you from being the best producer to other people? Ama aje?
Yeah, ukweli.
Aya, tuongelele Ua Langu.
Yeah.
Mlikutana aje ndio mkakuja mka collaborate mkatengeneza Ua Langu, such a banger?
Walangu, mimi niko tempted kuongeza vitu, so nitaacha the lady, beautiful lady.
Unaweza ongeza vitu by the way, but tuanzie na Benz.
The beautiful lady aongee. Yeah.
Actually, mi nakwaga fan wa Klones. Klones. Nakwaga fan wake mbaya. I love the way he sings. So, we were connected by a mutual friend.
Yeah. A
Yeah.
Okay.
mutual friend. Tukapatana studio.
Yeah.
But funny story, tushaipatana naye studio before.
Yeah.
Nilikuja kufind out later. But sasa yeye alikuwa amekam na a friend of ours, Ilania.
Ilania was actually here last weekend.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Ah, okay.
Last weekend, but one.
So at that time she was doing a project na Ilania. And mi alipata nimetoka session.